Tuambie, mmejipangaje kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Singida Big Stars?
Kama wachezaji tumejipanga vizuri, kama unavyoona tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya game. Kwa hiyo maandalizi mazuri, tunatarajia tutakuwa na mchezo mzuri.
Mara mwisho umetoka sare dhidi ya Singida. Pengine kipi cha tofauti mnakifanyia kazi safari hii kwenye mchezo wenu wa nyumbani dhidi yao?
Katika game yetu ya kwanza nafikiri kuna mazuri ambayo tumeyafanya, lakini pia kuna makosa ambayo yalifanyika. Uzuri mwalimu mkuu amesharudi, kwa hiyo yale mazuri ambayo tuliyafanya tutaendeleza, na yale ambayo tuliyakuwa tunakosea tutafanya marekebisho tuwe na game nzuri.
Kuna maingizo mapya.
Mkuu wa idara ya usemaji ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally ametoa mazungumzo yake akisema kwamba mwezi wa pili wana michezo miwili ya ligi ndani, lakini wana michezo mitatu ya kimataifa na mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudan. Wanatafuta ile rhythm ya kushinda kuanzia game ya Singida, game ya tarehe 5 na Al Hilal Omdurman, ili mkienda kimataifa ambako anasema ndo uwanja wenu, mwape raha wana Simba na Watanzania.
Ameongea vizuri kwa sababu Simba ni timu ya ushindi. Kwa hiyo ushindi lazima tuuanzie katika mechi ya Singida Ijumaa. Tunafahamu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao huko ambapo msemaji amesema tunakwenda kimataifa, lazima ushinde katika mechi zako za ligi ili uwe bingwa, ili ukacheze za kimataifa. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo ambao ni muhimu na tunatambua kwamba mchezo utakuwa mgumu sababu ni watu ambao tunafahamiana, lakini kikubwa kama unavyoona maandalizi ni mazuri, kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri na tutapata pointi tatu.
Shabalala, unacheza michezo ya ndani ikimaanisha ligi kuu, FA na michuano mingine Mapinduzi, lakini pia unacheza michuano ya kimataifa. Ipi siri ambayo unaifanya ambayo unakuwa ndani ya kiwango katika michuano yote hiyo?
Kikubwa ni mazoezi na maelekezo tu ya technical bench kufuatisha kile ambacho wanakieleza. Kwa hiyo hiyo ndo siri, na kikubwa ni kupambana tu kwa ajili ya timu.
Wito wako kwa wanasimba, captain?
Kwa wanasimba niseme tu kwamba tumerudi nyumbani. Game ya Singida ya kwanza tulikuwa away, kwa hiyo hii ni game yetu. Kwa hiyo uhitaji wetu kwao mashabiki wetu ni mkubwa kiukweli, na siku zote wanakuwa ni watu wa kutusupport. Kwa hiyo nawaomba na tunawaomba kama wachezaji kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutusupport.
Shabalala, tumeona kuna maingizo mapya na wengine wameshaanza kuonyesha makali yao ukiwa kama nahodha msaidizi. Nini unakuwa unazungumza nao ili kuweza kuhakikisha mnaendana na kasi ya klabu na kufikia malengo yenu?
Kikubwa kunapokuwa na ingizo jipya kama timu, kama senior team, kama watu ambao wapo muda mrefu katika klabu, tukawa tunazungumza kwamba tunawaita wenzetu kwa ajili ya kuwaeleza mfumo wa timu, kwa maana kwamba mwendelezo unaweza kusema, sababu kuna mazuri ambayo watu wamefanya. Kwa hiyo mwendelezo, kufahamishana, niseme mila ya klabu nini inahitajika kwa muda husika. Kwa hiyo ni hivyo tunaelezana kwa ajili ya kupata manufaa ya timu.
Kuelekea mechi ya Singida.
Ah, no.
Today we speak Swahili.
Ah, it's difficult.
Mambo mzima?
Poa. Ah, fresh.
Okay, tuambie kuhusiana.
Ah, no. Swahili.
Aya, njoo.
Moses Phiri, how can you comment into your comeback from injury?
I think I'm happy. I'm happy. It's always difficult for one player. You are watching your friends, they are playing football. But I think I'm happy. Like I've joined the rest of the squad training with them now. Ah, no, we just joke. We just joke with him. It's just jokes, sir.
Moses, we see.
In football, you have to set goals. I think my goal was being disturbed because of the injury, but I haven't given up. It's football. When I come back, I was still fighting for the golden boot. It's not too late yet.
Phiri, should we expect to see you in the next match?
No, not in the next match.
Sure.
Yeah.
You still injured?
I still have the pain, but I feel much better, like the way I used to, like in 2-3 weeks ago. But I'll be back very soon.
How do you feel about it?
I'm so happy. I'm so happy to join my colleagues.
So you tell us, Moses.
Another player added in the squad, JEAN BALEKE. Can you tell us the teamwork between you and him?
I think he's a good guy. He's a good player. He's helping the team. I think, and he's adding value to the team. Look, coming in the first game and he helped the team to pick 3 points. I think it's healthy for the Simba FC.
Even for the fans, I think they are happy with him. Even us players, we are happy for him to be part of the Simba team. I'll be back soon. I'll be joining Chama too. So I wish like I can play in this the area the better, but I'll be back soon.
Do you see yourself back in the form that you had before injuries?
It's up to me and the coaches. But I am willing to get back to the form where I used to. But it's football whereby when you stay maybe a month, you have a bit of challenges. But I will work so hard so that I can be back.
Are you enjoying to playing number 9 as a striker? Huh?
Football is it's not about numbers.
Yes.
You are being given a task. If the coach says you have to play this position, you cannot argue with the coach. So I'm comfortable at any position.
But if they change the number, it does not affect you.
No, no, no. There's nothing like being affected.
But how do you see the competition from the squad?
The competition is good. It's healthy for the team. There's no way whereby you are just alone playing football. I think when they bring players, new players, new strikers, new defenders, I think it's good for the team whereby you have to compete. You don't have to think like I'm just alone.
Moses, you play some of the match in Tanzania. Can you see any kind of difference between Zambian football and Tanzania football?
I think Tanzania, the only difference which Tanzania and Zambia have, it's the fan base.
Pandishie kwenye mic.
In Tanzania, people, they really follow football so much. Different like in Zambia. In Zambia, they follow it, but in Tanzania, it's more high, like the fan base.
Salute General.
Ah, thank you.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow! Oh, in! Wow!